Na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini limetoa ufafanuzi juu ya malalamiko ya wananchi ambayo yamekuwa yakitolewa dhidi ya jeshi hilo ya kwamba watendaji wake wamekuwa wakienda kwenye matukio ya ajali za moto bila maji ya kutosha, hali ambayo imekuwa ikisababisha hasara kwa waathiriwa wa ajali hizo. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini Pius Makuru Nyambacha amesema uwezo wa gari la zimamoto ni kubeba lita 7,000 pekee, ambapo dakika moja pampu ya maji husukuma lita kati ya 1500 hadi 2000, hali inayofanya dakika 3 tu na nusu za maji yaliyomo kwenye gari husika. Kasido Mgeni Mlimila anaripoti zaidi kuhusiana na kauli hiyo ya zimamoto.
Lakini hatuna vifaa. Na ukiangalia miji imekuwa tunakuwa na kituo kimoja. Mji kama Morogoro tunataka vituo kama vinne.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limekuwa likilaumiwa kwa muda mrefu na wananchi kutokana na kuchelewa kufika kwenye matukio ya ajali, lakini pia hata maji yanayobebwa hudaiwa huwa kidogo. Hali hii huwafanya wananchi kutoridhishwa na utendaji wake, kwani hupata hasara kubwa licha ya magari hayo kufika maeneo ya matukio.
Kwa kweli utendaji wa zimamoto hauridhishi. Mara nyingi kunapotokea matukio ya moto, wanafika pale hawana maji au maji yanakuwa hayatoshi.
Utendaji wa zimamoto Morogoro mimi siridhiki nao.
Sijaridhika na utendaji wa zimamoto kwa sababu kila mtu unamsikia kwamba anatoa matatizo yake kuhusiana na zimamoto.
Jeshi la Zimamoto linaona kupewa lawama za moja kwa moja si sahihi, kwani kuna tatizo la vitendea kazi na miundombinu ya utoaji huduma hiyo.
Na ndipo naposema ni kama ukisema mwandishi wa habari anakwenda kwenye tukio bila. Normally ilivyo ni kwamba kila baada ya mita 90 kwenye miji wanataka kuwa na visima vya maji, fire hydrants. Kwa unapozima moto, kwa mfano jengo linaungua hili, hapo karibu hapo kunakuwa na hydrant ya maji. Kwa hiyo unaunganisha pia kwenye gari, alafu maji yanajaa tena kwenye gari, unazima moto. Sasa hali ilivyo sasa hivi hydrants hatuna.
Pia anafahamisha kuwa jeshi hilo huwa halifanyi kazi moja tu ya kuzima moto, bali zaidi ya 70% ni kazi ya nje ya uokoaji wa ajali za moto.
Kwamba kuzima moto ni 30% ya kazi yetu. 70% tunadili na emergencies, dharura.
Katika kikao cha jeshi hilo chenye lengo la kufanya maboresho na kuleta ufanisi ili kufikia malengo ya utoaji huduma bora kwa wananchi, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani anaona upo umuhimu wa kutoa elimu juu ya kazi zifanywazo na jeshi hilo.
Jeshi litoke na kwa mkakati wa utoaji wa elimu ya kinga na tahadhari ya moto kwa jamii, kwa sababu askari wetu wamekuwa wanarushiwa mawe kwa vile wananchi wengi hawaelewi kwamba katika gari lile kubwa si maji pekee yanayokuwa ndani ya gari.
Aidha, jeshi hilo pia limebainisha kuwa tatizo la maji kwa huduma ya uokoaji ni changamoto, kwani kwa nchi zilizoendelea kila baada ya mita 90 lazima kuwe na kisima cha maji, lakini hapa nchini huduma hiyo huwa mbali kiasi cha kufanya jeshi kushindwa kufanya kazi hiyo kwa ufanisi. Kasiloda Mgeni Mlimila, Star TV.